Kwa mitihani ya kitaifa nchini. Ikizungumza baada ya kuzuru makao makuu ya KNEC, kamati hiyo imeelezea ilitenga milioni 100 ili kununua mashine za kuchapisha mitihani hiyo nchini. Amina Abdirahman na taarifa kamili.
Huku mitihani ya kitaifa ikiratibiwa kuanza tarehe 30 Oktoba mwaka huu, kamati ya elimu katika bunge la kitaifa imesema kuwa inapania kuanza kuchapisha mitihani ya kitaifa humu nchini na tayari ilitenga mgao wa shilingi milioni 100 katika bajeti iliyopita ili kununua mashini za kidijitali zitakazofanikisha shughuli hizo.
In the last budget we had given them 100 million to buy those digital machines, and they have bought them and they have shown us they are through with the business and technical exams. As you rightly put it, this committee made a demand that we are 60 years old since independence. We don't need to go back to London, to France, or to wherever to print exams. That is where we really want to do now as a committee of education. We want to have our exams locally.
Aidha, kamati hiyo ikifanya ziara yake katika makao makuu ya Baraza la Kitaifa la Mitihani Kenya KNEC limejadili masuala mbalimbali ikiwemo kuomba ufadhili wa kukamilisha jengo la Tower A litakalogharimu takriban shilingi milioni 350 na linalopaniwa kukamilika katika muda wa mwaka mmoja, huku majengo kadhaa yakiwa tayari yamekamilika.
Whole group now is here. Tower B has been completed up to, they are now on fourth floor, no, not sixth floor and fifth floor. Tower A, they are now requesting for funds amounting to 350 million. And what we are happy with them, because we have put pressure on them as a committee of education, is to make sure that they do not incur a lot of pending bills. They have actually assured us that they need 350 million to complete the whole structure. And we have asked them to link up with KTTC or Kenya School of TVET so that they get government expertise, government relationship, so that they can actually finish that building in a record one year using very little resources.
Masuala mengine muhimu yaliyojadiliwa ni pamoja na kubuni sera kuhusu vyeti vilivyopotea, mchakato wa mitihani ya kitaifa na jinsi gani tatizo la wizi wa mitihani litapunguzwa, vyeti vya mitihani kuzuiliwa na walimu wakuu na jinsi gani wanafunzi wanaougua na wale wajawazito au waliojifungua watakavyofanya mitihani ya kitaifa kwa njia iliyosahali.
We further discussed about the students who are sick, those who are the young girls who might have delivered. We really discussed and said that we need to come up with a better policy. You can't get exams to a sick person in hospital. You can't get an exam to somebody who has delivered. We are now discussing with them what are the remedies for this and look on a recourse to do supplementary exams in future.
Wakati huo huo, kamati hiyo imesema itawapa kipaumbele wanaosahihisha mitihani hiyo.
We have the issue of payment of teachers, and as Deputy Chair has just said, the PMF Act is very clear. You don't procure when you have no money. So we are asking the government, you know very well that we have 2 million scripts to be marked. It will be marked by 500,000 teachers or 100,000 teachers. Make sure we have the money and make sure this money is ready.
Utendakazi wa KNEC ukipigwa darubini, kamati hiyo imesema kuwa inatekeleza vyema mamlaka yake na ina uwazi kuhusu matumizi ya fedha.
KNEC appears to be a team that is committed to delivering on its mandate, especially on this building.
Amina Abdirahman, Runinga ya Look Up.
Naam, asante sana Amina, na tukisonga mbele mtazamaji.